A section of political leaders from Western Kenya have changed tune, vowing to back the Jubilee Alliance in the 2017 elections. Predominantly the opposition CORD region, the leaders say Western has been in the cold long enough and it's now time to change tack. Samugina reports.
Barely 2 years to the 2017 polls, Jubilee Alliance is making forays in perceived opposition strongholds to hive off support from CORD. And the deputy president is leading the onslaught. William Ruto took the Jubilee offensive to Bungoma Senator Moses Wetangula's backyard. Ruto's charm offensive to tilt scales in a region that voted for CORD almost to the man.
So 2017 tumesema watu wetu, safari yetu, njia yetu, tuwe karibu na serikali.
Na hatutakaa tukidanganya si nyinyi wananchi, na sisi tuko tunatembea kwa magari kubwa, tunakula nyama, tunatembea kwa ndege, lakini mwananchi ambaye wa kawaida anaumia na ndio anapiga kura hapa. Sasa serikali ndio hii. Karibia serikali, mambo ya kudanganywa miaka mingi imetanganywa na imekwisha.
The Western leaders' majority from opposition CORD projected their change of tune, saying they will work closely with the Jubilee administration. The leaders saying come 2017, they will rally their bloc to vote differently as they cannot afford to be in the opposition again, essentially moving their support away from CORD that dominates the Western region.
Iko serikali na iko upinzani, na ukitaka kukata tikiti ya kuingia upinzani mara moja, fuata Raila. Tunaelewana? Na ukitaka kwenda kwa serikali ambao kuna maendeleo na vitu za kuwafanyia kazi, lazima uende upande wa Jubilee.
Sisi tunaendelea kukuombea, mambo ya ICC itakwisha. Watu wamelia majozi. Ukisoma Revelation 7:17, Biblia inasema is only the Lord who will wipe your tears. We are praying for you and we have no doubt that you'll overcome that. Na uendelee kusaidia Kiminini na Trans Nzoia County tukiendelea mbele.
Yetu ni kueleza ya kwamba watu wetu 2017 tumalize, tusibahatishe, tufanye kazi na serikali.
The appointment of Eugene Wamalwa to the cabinet as Water and Irrigation Cabinet Secretary buttressed the change of heart in the Luhya nation despite the region being CORD affiliated.
Mimi na Uhuru tulisema tunataka kufanya kazi na Eugene Wamalwa. Nyinyi mkakataa. Mlimkataza, si ndio? Mimi najua mlikuja hapa, alikuja kujaribu kuambia nyinyi namna hiyo, mkamsomea. Mkamwambia yeye mkiungana na hawa tutakulima. Si ni kweli? Mkahangaisha Eugene mpaka hata akakosa kufanya kazi na sisi. Sasa
The deputy president challenged the region to rise above partisan politics and support the administration come 2017.
Enyi wacheni hiyo maneno bwana, wacheni maneno, wacha tupange maneno vizuri. Ama mnasemaje? Tusifanye siasa hii ya juu juu. Lazima tufanye hii, lazima tufanye hii. Kile siasa inapangwa. Ama namna gani? Sasa nyinyi mkubali tupange pamoja.
But as Ruto was consolidating opposition staff, his succession plans for 2022 was being boosted. Leaders from Mount Kenya region vowing to rally their troops behind his presidential quest after President Uhuru Kenyatta.
Sisi tuko tayari naye kurudisha mkono, kumpatia usukani ya rais na kura zetu zote za Mount Kenya 2022.
Na mtu ambaye anataka kuwadanganya kwamba sisi hatutawapatia kura akuje huko saa ile Mheshimiwa Ruto yuko huko, muone vile anashangiliwa na kupendwa na watu wetu.
Samogina, KTN News,